Isaya Benson Mwakilembe hapa, mwalimu wa neno la Mungu. Hewani niko na mchambuzi Mpoki Buya Kamina Mwandagase. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana Bwana Isaya Mwakilembe.
Ndiyo. Nina maswali kadhaa hapa ambayo ningependa kuyajua katika kuyauliza.
Ndio.
Tumeona huu mgogoro wa Urusi na Ukraine, na hapa mara nyingi sana hapa IBM tumekuwa tukiweka makala mbalimbali, lakini pia wakati mwingine tunakuwa tuko live wenyewe ni kama hivi na mambo kadha wa kadha, lakini watu tulipokuwa tunaongea mwanzo walikuwa wanatubishia, wanasema nyinyi mnawadanganya watu na wanaowasikiliza ni wajinga. Marekani sijui ni taifa kubwa, kwa hiyo Urusi haiwezi Marekani, Urusi atapiga kelele, lakini mwisho wa siku atavamiwa. Lakini bado tukawa hatukukata tamaa, tukawa tunaendelea kutoa hizi taarifa hivyo updates za watu wataka kuzisikia na nini. Lakini juzi EU, ule Umoja wa Ulaya, wanasema wameondoa vikwazo kwenye swala la chakula pamoja na mbolea. Hilo ni jambo la kwanza, lakini hili naomba tutaliongelea baadaye, ila kwa sasa hivi kinachoendelea katika mji wa Severodonetsk ni kuwa wale askari wameondolewa wa Ukraine, wameondolewa wasije wakazingirwa hapo na kuvamiwa. Sasa hili likoje Bwana Mpoki Mwandagase?
Kwanza kuwatoa wasiwasi hao wasikilizaji wetu wafahamu tu ya kwamba Marekani hawezi ingia vitani kiolela holela. Yaani Marekani mpaka aingie vitani mchakato mrefu mno, na hajawahi kuingia vitani Marekani, ila amewahi kuvamia mataifa kadha wa kadha, lakini katika kuvamia kwake kote huko Marekani, historia inaonyesha kwamba Marekani hajawahi kushinda vita, hajawahi kushinda mahala popote pale alipovamia, kwa sababu anavamia mataifa ya watu wengine. Sasa wewe huwezi toka Marekani uvuke bahari uende Iraki, uende Afghanistan, uende Syria, afu tegemea utashinda vita. Lakini sababu kubwa iliyopelekea Marekani akashindwa vita ni pamoja na kutokuwa na jeshi bora la ardhini. Kwa miaka mingi sasa Marekani amekuwa ni mtaalamu, ndio, ana jeshi kubwa, ana madege makubwa, ana teknolojia kubwa, na uchumi mkubwa, na washirika wakubwa wakubwa, lakini bado kuna sehemu, unajua Mungu hawezi kukubwa vyote, kuna sehemu tu anapwaya.
Ndiyo.
Umeona? Sasa jeshi la ardhini ndio hilo, ndio shida. Ukiangalia wanajeshi wa Marekani waliokufa Afghanistan na Afghanistan, zaidi ya wanajeshi 5,000 wameuawa pale kwa kipindi cha miaka 21. Na hao wananyongwa tu, wananyongwa nyongwa. Umeona? Angalia jeshi wa Marekani waliokufa Syria, angalia waliokufa pale Iran, wamekufa wengi sana pale Iraki. Umeona? Kwa hiyo hawezi ingia vitani kiholela holela. Cha kwanza hicho ni cha kwanza watu wafahamu.
Sawa.
Lakini pia kwa hao wanaobeza kwamba nyie mnaisifia Urusi, Urusi itapigwa tu, itavamiwa tu. Ni sawa, ni mawazo yao, hatuwezi kumzuia mtu kuwa na maoni yake, lakini wafahamu ya kwamba Urusi huyu ni taifa kubwa. Urusi sio taifa la jana wala la leo, ni taifa kubwa, lina miaka mingi kidogo katika historia. Taifa la Urusi lina miaka isiyopungua zaidi ya 200 hivi tunavyoongea. Umeona? Sasa ukiangalia Urusi huyu wa leo ndo aliyeshindana na Marekani tangu mwaka 1917, ameshindana na Marekani mpaka mwaka 1991 alivyoanguka. Ni Urusi huyu ndo aliyeshindana na Marekani. Kwa hiyo Mrusi amewahi kushindana na Marekani kwa kipindi cha miaka 70. Watu wafahamu. Kwa hiyo mtu anasema Urusi taifa gani? Urusi huyu ndo alishindana na Marekani kwa kipindi cha miaka 70 mpaka akaja kuanguka. Kwa hiyo sio mtu mwepesi mwepesi, sio mtu wa kumbeza beza. Na ikumbuka Urusi huyu ndo taifa la kwanza duniani kwenda angani, taifa la kwanza duniani kutengeneza silaha za masafa marefu, taifa la kwanza duniani kutengeneza ndege za masafa marefu. Ndege ni Urusi huyu wa leo ambao watu wanambeza. Na hivi ni kwa sababu tu watu hawafahamu historia yao vizuri. Lakini nirudi kwenye pointi yako ya msingi.
Yes.
Huko nchini Ukraine, kinachoendelea Ukraine sasa hivi ni maajabu ama ni majanga. Hamna anayefurahia watu kufa, hamna anayefurahia kuona sehemu watu fulani wanapigwa wanauawa ovyo. Hakuna, kwa sababu uhai wa binadamu una thamani kubwa kuliko kitu chochote kile, isipokuwa tu kwamba pale haki inaposhindwa kutendeka vizuri, basi giza huwa utanda, na giza linapotanda basi lazima giza hilo itafutiwe ufumbuzi tupate mwanga. Sasa Urusi yeye anapambana kutafuta mwanga. Kuna giza liko mbele yake, ameona giza liko mbele yake, kwa anatumia nguvu kubwa sana kuondoa giza ambalo liko mbele yake. Sasa jibu ni kwamba je, Giza itakuwa lipishe ama Urusi atumie nguvu giza limpishe lenyewe. Sasa ukiangalia kinachoona sasa ni kwamba mapigano makubwa ambayo tuliyashuhudia Mariupol.
Mhm.
Mariupol mji ambao kwa 90% wanasema kwamba ni mji ambao umeharibiwa kwa 90%, umeharibiwa wote, ufai.
Mhm.
Umeharibiwa, makazi ya watu zaidi ya makazi 200,000 yameharibiwa, hayafai. Mji wa Mariupol. Kwa hiyo ni mji ambao umeshachakazwa, umeisha. Umeisha. Na pale Mariupol walikuwepo wanajeshi na mamluki, yani wanajeshi na mamluki walikuwepo pale, sababu Mwakilembe pia watu wafahamu kwamba Ukraine kuna mataifa zaidi ya 50 pale.
Ndio.
Kuna watu kutoka mataifa tofauti tofauti wako pale Ukraine, wengi wao wanatokea Poland na wengine Lithuania, Romania huko Uingereza, Marekani pekee wapo zaidi ya watu zaidi ya vikosi vya Marekani pale 5,000 viko pale vinapigana nani?
Yanayopigana na Urusi. Mm. Mm.
Na Urusi.
Na Urusi.
Sasa katika mji wa Mariupol kuna mahesabu fulani walipiga vibaya, na watu wafahamu kwamba kikosi ambacho kilienda mwanzoni kilienda Kiev cha Urusi, kwa ni kikosi ambacho ni dhaifu.
Mhm. Ndio. Okay.
Urusi alivyoona kile kikosi kimeenda cha kwanza kilichoingia, walikuwa ni vijana wadogo wadogo tu ambao hawajui vita, wa miaka 20, 21, ndio walienda Kiev mwanzoni kabisa.
Mm. Mm.
Wakaona kumbe ni ngumu, wakarudisha wale nyumbani, wakaingia wengine.
Mm.
Kwa kikosi ambacho kinapiga sasa ni kikosi ambacho kina uzoefu wa vita.
Mm.
Kikosi ambacho kimekamilika, wanafahamu intelijensia ya vita vizuri mno, ndio ambacho kipo sasa hivi pale kinapigana.
Mhm.
Sasa Mariupol kule walitangaziwa wale wa zaidi ya 2,000, jamani, tumeshawazunguka, jisalimisheni.
Ndio.
Wakawabishwa kama wamejificha kwenye maandaki, hawakujua Urusi ni mtaalamu wa vita, anafahamu vita, anajua mbinu za kivita, anajua acheze wapi, achekeche wapi, aache wapi.
Mm.
Akawaambia jamani, sisi ni binadamu, ni binadamu kama nyie, tunaomba mjisalimishe, hamtuwezi na hamtaweza, ondokeni hapo.
Mhm.
Wamejificha kwenye maandaki, kwenye maeneo ya viwanda hapo, hapo Mariupol.
Eh.
Wakapewa siku 24, masaa 24 wakashindwa. Wakapewa wiki mbili wakashindwa. Mwezi ulipo baada ya wiki ya tatu wakasema kumbe hamuelewi.
Mhm.
Wakaingia sasa, vikosi vya Urusi vikaingia sasa, ile ikawa ni chumba kwa chumba, yaani nyumba kwa nyumba, yaani tit for tat combat, yani hapo kwa hapo, umeona?
Mm. Mhm.
Sasa ikawa ikawa ni risasi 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 risasi, umekaa vibaya unachinjwa, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Ikafika sehemu Mwakilembe kukaa na maadui wengi, kukaa na majeruhi wengi sana, kwa majeruhi zaidi ya 200 wamejeruhiwa kwa risasi, wamepigwa, wengine wamevunjwa, wako mle ndani.
Ndio.
Ikafika sehemu vile vile chakula kimeisha.
Mm.
Ikafika sehemu hamna msaada wowote wa kibinadamu. Vile vile wamezungukwa na wakaambiwa mkikaidi tunalipua hapa, tukishalipua hapa, maana haya maandaki tumejenga sisi, hayo maandaki mnayojificha tuliyajenga kipindi cha USSR, Umoja wa Kisovieti, tunayafahamu maandaki, mkikaidi tunalipua hapa ndani, mnakufa wote.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Wakasema hapana, wewe haiwezekani, hatuko tayari. Bwana, mbona siku kadhaa tu wakajitokeza wote wanajeshi wasiopungua 2,500 wote wajisalimisha, wakapakizwa kwenye makarandinga huko, walipelekwa Moscow, wanasubiri kula mbuzi kwa mchicha hapo baadaye.
Eh. Mm.
Sasa Mwakilembe niseme kwamba ndio ujue kwamba kumbe Urusi kwa jeshi la ardhini yuko vizuri tofauti na wenzetu, umeone?
Mhm. Mhm.
Na Urusi kumbe ni lidude likubwa. Kumbe Urusi ni taifa kubwa yenye nguvu, wanafahamu, sio watu kuwabeza beza ovyo, hawafai.
Ndio.
Japo kwa sisi wa Afrika Urusi ni ndugu yetu.
Mm. Ndio.
Urusi sisi ni rafiki yetu yule, kwa sababu Urusi hajawahi kututendea mabaya kama Waafrika.
Kabisa.
Hakuna historia yoyote ambayo Urusi amewahi kumfanyia Mwafrika mbaya, hajawahi. Kwa sio Afrika ni ndugu yetu.
Mm.
Haya, njoo kwenye mapigano ambayo yanaendelea kwenye miji mapacha, mji wa Severo ama Severodonetsk.
Mhm.
Pale pia kuna wanajeshi pale, wako wanajeshi pale wanapigana vita, umeona? Lakini pia waliambiwa bwana, jamani, hapa kweni makini, hawa watu hawako vizuri, tutakuja kuwazunguka, mtazungukwa. Kipindi wanajeshi, kipindi Urusi imeingia pale,
Mm.
Urusi walianza kuvunja madaraja. We umetangulia mbele, sawa, umeenda mbele vitani, alafu huku nyuma madaraja yanavunjwa.
Mhm.
Unaweza ukajiuliza nini kinachoendelea hapa?
Mhm.
Umeenda mbele, umeenda front, umejisogeza mbele, lakini nyuma madaraja yanavunjwa.
Eh.
Nini kinachoendelea? Kwa sababu hawakujua kama kumbe Urusi anavunja madaraja ili wawazingire, ili wale wanajeshi wa Ukraine wakose pa kutokea, wakose pa kupita, wawekwe kati, wakamatwa ama wauawe kama kuku wa kisasa.
Aha. Mm. Mm.
Umeona? Sasa hawakujua, wamekaa vibaya, madaraja yanavunjwa, wao wanapigana.
Mm.
Kumbe wale jamaa wote wanawazunguka, ile miji iko miwili, wanawazunguka. Hivi ninavyoongea Mwakilembe, washazunguka miji yote.
Ndio.
Umeona? Sasa wameenda pale, msaada hakuna, hamna silaha ambazo zinaongezeka, hamna chakula wanachopelekewa, hakuna madaktari, hakuna wanajeshi wanaoongezeka. Kwa sababu gani? Madaraja yamevunjwa.
Mm.
Na lengo la kufanya hivyo, Urusi amevunja madaraja, miundombinu, ili Ukraine isiongeze vikosi, ili Ukraine isipeleke silaha, ili Ukraine isipeleke chakula, ili Ukraine isiwasapoti wale ambao wametangulia mbele.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku hivi ninavyoongea sasa, bado kuna hali imekuwa mbaya.
Mhm.
Walivyoona kwamba itakuwa kama yale yale ya kule Mariupol.
Mm.
Kamanda mkuu wa jeshi la Ukraine jana ametangaza, na vyombo vya habari vimeshatangaza, vimesema ya kwamba vyombo vya habari vya magharibi vimeshatangaza, amesema kwamba wanajeshi yoyote ambaye yupo katika mji wa Severodonetsk huko Luhansk, tunaomba tafadhali arudi nyumbani, aondoke mapema mno, kwa sababu watakuja kuzungukwa punde, muda si mrefu watazungukwa hao.
Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio.
Umeona? Kwa wameambiwa waondoke. Kwa maana ni kwamba lugha nyepesi ni kwamba Ukraine imesalimu amri, imekubali yaishi katika mji wa Severodonetsk, imekubali yaishi. Umeona?
Mhm.
Na kamanda wa Ukraine amesema hivi, amesema kwamba ni ngumu sana kupigana katika mji ambao kwa 80% umeharibiwa, mnapigania nini?
Mm. Mhm.
Umeona bwana?
Mhm.
Amesema sasa tunapigania nini?
Ndio.
80% ya mji wote umeharibiwa, hakuna pa kujificha, hakuna pa kukaa, hakuna watu, hakuna miundombinu, hakuna huduma za kijamii, tunapigania nini?
Mm.
Kwa kawaambia jamani, naombeni faje muondoke huko. Kwa hiyo tayari ninavyosema hivi, ninavyoongea nayo Mwakilembe ni kwamba wamesalimu amri, wanaondoka taratibu taratibu.
Mrudi nyumbani. Ah.
Zaidi atakayebaki basi ni halali ya vikosi vya Urusi. Lakini pia kingine labda cha msingi ni kwamba wamedhihirisha kwamba Urusi ni jeshi, wanajeshi zuri la ardhini.
Mhm. Ndio.
Na watu wafahamu kwamba sio kwamba eti Urusi wao wapoteza wanajeshi.
Mhm.
Sio kwamba Urusi kwamba wao eti hawafi. Wale sio malaika, wala sio majini, binadamu wanakufa vizuri tu.
Mm.
Isipokuwa wanakufaje kufaje katika mazingira hawafi kizembe.
Mhm. Ndio.
Umeona? Kwa sababu Urusi anashambulia angani na ardhini. Angani sababu ana ndege za angani. Ana makombora masafa marefu, Ukraine hana. Na Ukraine aliomba Umoja wa Ulaya na Marekani wazibe anga. Wazibe anga kwamba asipite mdudu yoyote. Marekani amegoma.
Mhm.
Umoja wa Ulaya umegoma. Unazibaje anga? Sababu anayemiliki anga ni Urusi.
Ndio.
Yaani asilimia kubwa ya ile anga la dunia Mwakilembe hii, ile anga letu hili, anayemiliki ni Urusi, sababu Urusi ndo anayeongoza kwa kuwa na satellite nyingi angani.
Ehe. Eh. Eh. Nyingi. Yes.
Ambao satellite hizo ndo zinazofanya dunia hii tunaishi leo, maredio ni Urusi huyo huyo.
Mhm.
Umeona? Sasa mwenye mamlaka anayemiliki anga, hata Marekani, hata NASA, hata SpaceX wanapoenda angani huko kwenye masali mengine, lazima wawasiliane na Urusi kwanza.
Mm. Mhm.
Lazima wapate kibali na Urusi, wapewe support na Urusi. Nje hapo hawezi kwenda. Hawezi kwenda. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba hivyo ndivyo ilivyo na itabaki kuwa hivyo.
Yeah. Mm.
Na pia nimeona naona kabisa NATO wamesema kwamba wao wamesema kwamba kwa kweli kunayo haja ya vikosi vyetu vya NATO kuwafundisha kuwa bora katika upande wa ardhini.
Mm.
Kwa sababu mataifa yamewekeza angani.
Mhm.
Marekani imewekeza angani madege ya kivita, si vitu gani gani.
Yeah.
Sasa hivi ulimwengu sasa hivi kumbe jeshi la ardhini linahitajika mno.
Ndio. Ndio.
Bila jeshi bora la ardhini utapigwa kama mtoto mdogo na habari itakuwa imeishia hapo.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni habari njema kwa Urusi na kwa wafuasi wake wote, lakini ni habari mbaya sana kwa Marekani na wafuasi wake wote, kwa sababu Boris Johnson alisema kwamba ni hatari zaidi Urusi kama atashinda hivi vita, ni hatari zaidi.
Mm. Mm.
Sasa hivi wanawaza, je, NATO waingilie kati au wafanyaje?
Ndio.
Lakini so watafanyaje? Uchumi unakufa huku,
Mhm.
Unaingia vitani, uchumi umekufa.
Haiwezekani.
Unaingiaje vitani kama una, kwa sababu vita ni uchumi Mwakilembe. Una uchumi utapigwa.
Ni kweli. Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, yangu tu ni hayo.
Ndio.
Umeniambia niangalie muda wangu sana na nimejitahidi, nimezia dakika moja tu.
Sawa. Mimi nakushukuru na kweli leo umejitahidi kweli kweli. Sasa kitu kimoja labda cha mwisho cha kumalizia ili sekeseke, kwa sababu tunakumbuka walivyoenda kuweka vikwazo, walivyomwekea vikwazo Urusi, Urusi naye akawaambia hamna shida, naye akaweka vikwazo kwenye upande wa chakula, Na hii ndo hata juzi Pope, naona Papa Francis alikuwa analalamika kuwa haifai kutumia chakula kama silaha. Wakati huku kwetu tuna usemi unasema adui yako mnyime chakula au adui yako muombe njaa.
Muombe njaa.
Ukimwombea njaa itakuwa hivyo naye. Lakini huu Umoja wa Ulaya tena unakuja kusema sasa tunaondoa vikwazo kwenye chakula pamoja na mbolea. Hili unalizungumziaje kwa kifupi sana?
Sasa hivi tulivyo Mwakilembe, dunia nzima ina uhaba wa chakula mkubwa. Kuna uhaba mkubwa sana wa chakula.
Ndio.
Marekani wanateseka mno. Umoja wa Ulaya unateseka mno. Hakuna chakula Ulaya wala Marekani. Na Mwakilembe, Marekani anategemea mbolea kwa 16% mpaka 20% kutoka Urusi. Marekani huyo anategemea mbolea kutoka Urusi, sawa?
Sawa.
Na fahamu pia Mwakilembe kwamba Umoja wa Ulaya kwa 30% wategemea mbolea kutoka Urusi. Umoja wa Ulaya wanategemea chakula kutoka Urusi au nafaka kutoka Urusi. Marekani pia anategemea chakula kutoka Urusi. Zaidi ya hapo, mtu ambaye anategemewa sana ni China.
Okay.
Na Mchina ameshapanga na Urusi kwamba wasababishe, kwa sababu njia pekee kumbe ya kumwadhibu mzungu ni kumbe chakula pia hana. Kumbe hawa watu ni wajinga sana. Kumbe hawa watu bwana tunaona huku nje wastaarabu, kumbe na chakula chenyewe hawana. Kumbe wazungu chakula hawana bwana Mwakilembe bwana. Hawana chakula.
Alafu wanakuja kutunyanyasa Afrika huko.
Hawana chakula kabisa. Sasa kumbe wao sasa hivi wameona chakula hatuna, tutakufa njaa. Ni wajanja, kwa sababu mtazamo ni kwamba Urusi peke yake mwaka huu peke yake mpaka hivi ninavyoongea, amezalisha tani ya chakula milioni 150. Ukraine peke yake hivi ninavyoongea ana tani milioni 20 ambazo zimeshikiliwa na Urusi, ambazo zinakaribia kuoza, na zingine zipo Ukraine zinaoza, kwa sababu 70% ya bidhaa za Ukraine zinapitia bandari ya Odessa. Sasa hawezi pita kule tena, sababu ameshapigwa pini. Kwa chakula kinaoza nchini Ukraine tani milioni 20, lakini Urusi ana chakula. Sasa kama mmemwadhibu, mmemwekea vikwazo Urusi, yeye asikuadhibu kwa nini?
Hapo sasa.
Asikuadhibu yeye ni nani? Yaani wewe umwekea vikwazo uwe uchumi wa Urusi, yeye asikuadhibu ili iweje? Sasa kama ameona njia ya kuadhibu wewe ni chakula na kuadhibu.
Ndio.
Na ni kweli njia kwa kumwekea chakula ni hatari sana.
Kabisa.
Hatari sana. Ndio maana kule kwetu Mbeya Wanyakyusa si kumnyima, hatuwezi mnyima mtu chakula.
Kabisa.
Lakini kama huyo mtu ni mbaya kwako, ni mchawi kwako, ni mulozi, hakufai, anakutafuta, anataka kuua roho yako, unamnyima chakula tu.
Ndio.
Sasa kama umemwekea vikwazo vya kila aina Urusi, kwa nini yeye asitumie chakula kama fimbo ya kuwachapia? Kwa hiyo ni halali yake kutumia chakula, maana ndio fimbo pekee aliyokuwa nayo ya kuwachapia. Na amepiga pini kwamba chakula kipo, na alitangaza juzi akiwa anaongea na vijana kule kwenye mkutano wa kiuchumi wa kimataifa uliofanyika Petersburg nchini Urusi. Ametangaza, amesema kwamba chakula kipo cha kutosha, tuna tani zaidi ya milioni 100 za kuuza nje tu. Create a problem then find a solution. Sawa? Yaani tengeneza tatizo alafu baadaye tutafutie suluhu ya tatizo.
suluhisho
Umeona? Ili upige hela. Umeona? Sasa tatizo limeshatengenezwa, wameleta tatizo wazungu, na Urusi kaona kuna fursa hapo kwenye chakula hapa. Katengeneza tatizo, sasa amecreate solution na anapiga hela. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya unalazimika kuchukua chakula wapi? Urusi. Bila hivyo watakufa na njaa, maana hawana chakula, hawana ardhi. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea na wewe ni kwamba walivyosema kwamba chakula ni ruhusa kununua chakula, wanajua bila chakula hawezi kuishi wale, wanakufa kesho bila chakula. Hapa ninavyoongea hivi ninavyoongea Mwakilembe ni kwamba bidhaa zimepungua kwenye supermarket nyingi nchini Marekani, barani Ulaya, hakuna chakula. Mwaka huu pekee tunategemea 40% ya wazungu wote Ulaya wanarudi kwenye umaskini. Ni hao tu Mwakilembe, lakini baadaye pia kuna swala la mimba Marekani inaendelea, tutalizungumzia.
Sawa sawa, mimi ninakushukuru sana sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana kwa kuwa pamoja hapa.
Nimejitahidi.
Sawa, kweli kabisa.
Asante mkuu wangu.
Haya.